Niaje Game na Ngoma hapa back with another episode. Niko na Moki Daka kama kawaida. Na huku bana ni survival for the fittest. Tuanze hapa na funny man. Huyu siku hizi leo ndo wewe ndo comedian. Why uko na stand up. Sasa atupigia stand up hapa kwa show.
Oh, ni jiji jiji jiji.
Salimia Mbogi.
Naitwa jiji jiji jiji.
Ati wewe.
Kondakas.
Pang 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 sigaba kebosheng neiba. Hakuna mengi. Tupige hii kitu.
Kuna
Ni aje mambo za masiku za madie za maeza mawex, najua mko fiti fine gangari ria katafa bumshaka la kara. Jina ni ile ile Mukeveno is neighbor titin container ama sasa nitakwenu ni kama jezi yangu safi ya Celtic.
Ah, magidi.
Tumeingia ingia DM bana. Uchukue mali yako safi.
bana
Tumeangusha mzigo. Capride, Ghetto Sportive City Sport ABC, Ghetto All Stars, Imaman All Stars, Chapel Field, Blitz, 44 Bulldogs, Spanners. All day.
Kuzombo. Na leo tunaanzia on a local note bana.
Loco.
After kuhama team imepata chenye ilikuwa inatamani.
Ime. Wewe ndio ulikuwa umekaza na hii kichwa yako ama ni vidole?
Manze, kutoka la season ndo ulikuwa na kazi.
Hebu onyesha kwanza nini screen vidole zako.
Wewe ndo ulikuwa na kazi.
Hizi vidole ndo zilikuwa zinaziba baraka.
Ai, nilikuwa dhani hiyo ni mguu, hiyo ni mkono.
Wajua body shaming siku hizi ni offense bro.
It's ni mental health ya men. So
Na unajua bado tuko June.
Huyu mental health.
this is how
Unajua okay, mimi najua kitu nitafanya. Si niko mapua tu ama.
Ngai, acha kuonyeshana hiyo kidole.
Oh.
Haya. Police FC officially. Police FC officially.
usiinue mguu tena.
Eh.
Usinini unipige finga.
Kwani kuna game leo ama?
Haya. Police FC officially ndio KPL champions wa 2024-2025 na wanachukua kikombe kutoka kwa Gor Mahia. Na pia well, hatutasema wanachukua kikombe juu wamepewa kikombe mpya. But kutoka relegation last season battling to sahi umeshinda ligi.
Kushinda.
Champions.
Maoni yako maybe?
A good run of form from Police.
Kutoka waingie Jomo
At some point walikuwa wanakaa haikuwa inakaa ni kama they are in for it. Juu nakumbuka kuna time Bottlers walikuwa ndo wanaongoza. And then sijui kama Bottlers walikunywa kenye wanauza and what they stand for, because they stand for Tusker na ni alcohol. Wakaanza kulegea. Alafu sisi Gor Mahia tuko na ma game in hand, oh, sijui wamecheza game less, sijui nini, sijui.
ni focusini na kujenga ground.
Then at the end of the day kila kitu tu ikaporomoka. It's good, tuko na new champion, it's good, but at the end of the day hakuna venye mimi naweza support timu nyingine ikishinda. Mimi nataka timu yangu ishinde.
Haya, sawa. On the last match day ya KPL hii season tulikuwa na game ya Gor Mahia na Police ambayo eventually tu ndo ilikaa, though Police ni kila mtu alikuwa anajua tu atapewa. Iliisha 1-1, alafu Bandari walipiga 1-1 na Posta Rangers ambao wamemaliza ligi namba 16 na watakuwa wanacheza playoff Nairobi City Stars 0-0 against Mathare United. Nairobi City Stars. Next season itakuwa ni NSL. Sofapaka against Bidco United walipigwa 2-1 na Bidco. Bidco ikaponyoka bana, ikapiga
Because ni ile kampuni ya mafuta.
hiyo. Bidco officially ilipiga the Great Escape. Hiyo ndio ilifanya kiu Everton. Alafu Murang'a Seal 1-0 against Talanta, Kakamega Homeboys 0-0 na Tusker, AFC Leopards mtungi mtungi. Ati mlisema Ingwe?
Ya matere.
Yamatere, Yamatere.
Ya matere, si ya matere, ya matere ni nini kitu hii?
Sasa mimi si wa Paruia, sasa mimi nitajua aje?
Sasa usishout kitu hujui, nyamaza mbaluya shout sawa?
Bush out.
Sisemi.
Haya, AFC Leopards 0-0 against KCB, alafu Shabana ikaenda 1-1 na Ulinzi, alafu tulikuwa na game ya Kariobangi Sharks against Mara Sugar na officially Nairobi City Stars na Talanta FC.
Kuna hasira. Yaani hadi Talanta imego.
Soro.
Hadi Talanta ujue na Talanta iko na backing ya hiyo kampuni yote.
Na venye wanakuwa kana kichele manzi wanakuwa kana pake.
Wako na milki yoyote. Na Posta Rangers itacheza playoff against Naivas FC.
Si mtu wao alishindwa
Naivasi moja yenye karibu muifunge juzi.
Naivas moja yenye hiyo hiyo imerudi tena. Alafu kutoka NSL next season tunapandisha APS Bomet na ile timu
Bome.
Makara wengine.
nyingine inaitwa Nairobi United. Hao ndio watakuwa wanapiga next.
Ile ya GVN 001 Nairobi United.
Lazima iwork.
Si ni hiyo ya siku zombo.
Siku zombo. Nairobi lazima iwork.
Haya.
Maoni yako kuhusu hiyo mambo yote?
asubuhi.
Hiyo mambo iko sawa. Tuwezi kataa.
Huwezi kataa.
Champions wamefanya ile kitu, wenye wameng'ang'ana NSL, wamemuok. Tupige hii kitu. Sisi kama Tusker hakuna kitu tunaweza fanya, ni kujiangalilia tu.
Nyinyi mnakuwa chini.
Si ni kujiangalilia tu.
Four seasons, four different trophies. Kulikuwa hadi na ingine yenye ilikuwa kama mtu kameshikilia tukaambiwa iko na gold.
Palosa.
Ilipiga season moja na ikaenda. Sasa tuko na tena na trophy nyingine.
Si kila kitu na change kwa FKF. Hata next season I guess teams zinapunguzwa, zitakuwa 16 teams.
Ni next season but one, si next season.
Wewe.
2027.
Aya. Tukiongelea mambo ya 16 teams kule hivyo all across the Pacific. Tunaingia upande wa Club World Cup America. Tulikuwa na Matchday 2 ya Club World Cup. Na kidogo for me, mi ni hater wa hii tournament, lakini hizi timu za Brazil bana zinafanya mtu afurahie hii kitu.
Flamengo.
Timu za Brazil zinajua ball.
Kitu zinafanya mtu anafurahia hata mpira kidogo.
Si uongo, Chelsea.
Flamengo imepea Chelsea medicine hapa juzi.
A small neighborhood huko London.
Asubuhi. Neighborhood guy.
Lakini admin wa Flamengo wako na mambo.
Azi, it was too hot.
Lakini amedelete hizo tweets zote.
Kwa nini?
Sijui sisi kama mafans wa team za Europe, sisi wenye tuko civilized tulimwambia huku si huko mafavela za Brazil. Have some respect.
Si hatujali.
Ai, aende huko yeye pia yeye kari nunua
Respect gani?
Have some respect.
uoga. Unadhani admin wa Chelsea ingekuwa ni hao amewapiga angeandika kitu kaa hiyo?
Angeandika. Wewe ushaiona nani akipost?
Aenda huko. Hizo matimu za England mnakuanga na
Ingekuwa Trey.
Ingekuwa Trey ni sawa, but wewe ni admin wa Flamengo.
so zi banta ni banta.
Have some respect.
Si ndio?
Banta si banta wakati unacheza dunia mzima. Banta ni banta huko Primera
Banta ni
Huko kwenyu huko.
Liga huko
bro, banta ni banta.
Ukuona hiyo tweet si nini? Hiyo tweet si mini wa Chelsea alikuwa amereply.
Banta si banta. Akasema aje?
Tutaona ameatalia. Hiyo tweet ilitweetiwa before.
Lakini sio admin wa Chelsea, ilikuwa fan.
Baadaye.
Ni sawa. Bora hiyo tweet ilitweetiwa before game
Fan ndo alireply.
Endeni huko.
ichezwe.
Fan ndo alireply. Si admin wa Chelsea.
Mnaingiza hapa, mnaanza kuingiza hapa feelings na mavitu za ujinga.
Mkuwa na kaheshima kidogo.
Ndio kaa Chelsea neighborhood.
Wanapigwa aje? Michael Jackson ako huko tu ni munuo kwa miguu ya wengine.
Mkuwa na heshima kidogo.
Ah, kwende huko.
Heshima ni nini?
Heshima si utumwa.
Sasa mambo ya utumwa na heshima zinaingilia.
Si mnatumia huyo admin vibaya.
Tunamtumia. In other news, champions wa South America Botafogo ndo walituanzishia hata
Tupe tu ruhusa alambe switi yake. Wewe fungua switi.
Walai, ai ai ai.
hiyo nini, ndo walituanzishia hiyo match day wakiekelea ka timu kingine kanaitwa Paris Saint-Germain.
Zile kiswiti.
Pana wakaleta majeneza asubuhi.
Mbona hawakuambiwa wakuwe na heshima?
Ah, hawakupost. Admin wa Botafogo alipost.
Nini?
Sasa mnaonga Chelsea mnapost. Hiyo hata ni kitu ya kujivunia.
Na Chelsea ya
Lakini kitu ya kujivunia.
Kwa hivyo Chelsea ni neighborhood, hata umekubali.
Ah, we, si mimi unajua, mimi najua Chelsea ni timu ndogo. Tulikuwa na game ya jana ya Manchester City against Al Ain, wakapiga katimu 6.
we sita asubuhi.
Rayan Cherki anaanzia mambo bao yake ya kwanza, alafu Salzburg na Al Hilal. Tuongelee kuhusu Al Hilal na Madrid Real. Juu ilikuwa one of those games zenye
Ni tikitaka.
Madrid ilitolewa mbio.
Asubuhi.
Madrid ilitolewa mbio, but hiyo team iko fiti bro.
Aje
Sana iko. I think hizi teams pia zina prove that hatujaivisha kwetu ama hatuko hapa juu kwetu ni Farmers League. Tuko hapa juu kwetu irregardless of however mnachukulia hizo ligi za huko kwetu ati hazina si broad based government. However, tuko hapa rightfully. Na unge watch game ya Al Hilal jana or whatever the day ilikuwa na Salzburg. Bro, hawa sasa wanapiga mziki.
Mziki.
Sasa unajua ball yao ni kama mziki, uko ule huyu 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 huyu. And then wakipiga na Real walikuwa wanapiga tikitaka ingine bro. He. Hapana, hapana.
wadedi Malcolm ile side ingine ni kufua.
Hapana. Na huyo anaitangwa sijui nani, huyo anakuanga captain wao, kale kamorio kafupi hivi ma design manywele. Kamorio kana kuanga fiti ball. We, we, we.
Na mbio mbio. Haya. Match day 2 tulianzia pale Thursday tukiwa na games za Group G na Group A. Tulikuwa na Juventus ikipiga Al Ain 5-0, Palmeiras ikapiga Al Ahly 2-0, Inter Miami wakajiokoa wanaekelea kale katimu kanaitwa Porto 2-0.
Ajiokoa.
Zi ni goat bana. Goat akiamua kuentertain watu.
Alafu bonge la free kick. Bonge la free kick. Sasa GOAT Ballon d'Or.
Hiyo wacha watu wengine washinde shinde. Nane.
Hata waishinde, sisi washinde shinde, hata ishinde.
Bro. Wacha washinde shinde hao wengine sasa.
Haya, Seattle Sounders
Mwenye aliibiwa hizo.
Tutaki hizo, tutaki hizo hizo.
ikirepresent
Sasa tume nane.
Ai, ni history nani tutaipata wapi? Nane hadi watoto wangu nane.
Hizo za wizi.
Ah, za wizi gani?
Atletico Madrid inapiga
Sijui mnaibia hapa Ribari tena mnakuja hapa na bado mnatuibia ndani huko mnapea ko.
kwenda Seattle Sounders inapigwa 3-1 na Atletico Madrid. Alafu tulikuwa na game ya PSG wakipigwa 1-0 na Botafogo.
Wewe unasikia njaa wewe.
Benfica ikapatana na kale ka team kanaitwa Auckland City, ikaamua kukafanyia ile kitu.
Ati nani?
Wanawapiga 6-0.
Ni kama marisasi kwa movie.
Sorry,
Siu
Hasira ni ya
risasi nalianga siu.
siu siu. Wewe zenyu zinalia zako zinalianga aje?
Hiyo ni toi gani?
Wewe zako zinaliaga aje?
ni ya maji.
Zangu hata ziliangi bro.
Ah, hizo zako si risasi
Ya nini, acha mdomo.
Zangu hata ziliangi.
Hizo zako si risasi.
Bro, zangu hata ziliangi.
Hiyo yako ni sauti ya mahindi.
Zake ni mborogoto.
Pom pom.
Sauti ya pombe.
Porokoto.
Haya, Flamengo ikapiga Chelsea 3-1. Alafu Los Angeles FC ambayo ni LAFC inapiga Esperance de Tunis. Esperance de Tunis imeenda mtaa.
Asubuhi manze.
Imeenda mtaa tu kimchezo mchezo. Bayern Munich ikakuwa timu ya kwanza kupiga timu ya kutoka South America, Boca Juniors inapigwa 2-1. Alafu tulikuwa na game kubwa ya Mamelodi Sundowns against Borussia Dortmund.
Bonge la bao.
Na admin alipost wa Borussia.
Akasema aje?
Akasema good game Mamelodi Sundowns. Hivyo ndo admin anapostingi, si hiyo upuzi ya Flamengo. Game inaisha 4-3 in favor of Borussia Dortmund. Inter Milan ikapatana na Urawa Red Diamonds.
Urawa.
Bao ya masaa yake. Mimi sijaona wa Japanese wakilia hivyo tangu nini Hiroshima.
Alright.
Utakata hapo. Haya.
Na tukati kitu.
Urawa Red Diamonds inapigwa 2-1 na Inter Milan. Alafu
Huyu jamaa anajua difference ya kuwa racist.
We shut up.
Acha. Oh, una waste time ukishachukua story. Oh, kata.
tulikuwa na Fluminense against Ulsan HD.
Huwezi sema hivyo.
Game inaisha 4-2, alafu tulikuwa na barren draw ya River Plate against Monterrey, alafu Wydad Casablanca inapigwa 4-1 na Juventus.
Casablanca.
Real Madrid 3-1 against Pachuca. Hata atakuwa na red card. Salzburg 0-0, alafu Man City ikapiga kati 6. Na hivyo ndo tunakaa. So far impression yako ya after Matchday 2, juu tunaingia the last round of games. Timu mingi zishachujwa, akina Auckland washaenda, akina Pachuca washaenda. Impression yako so far ni gani kwa Club World Cup?
Bana Boca naona tukienda home. Fa.
Boca wanaingia ingia, si joke.
Ai, Boca naona tukishindwa hii ya mwisho man tunaingia ingia.
Si joke.
Unaona Boca ikienda huko?
Hey, naona tukienda man.
Huyu jamaa hakuna timu anasupportingi na win.
Ndio hii timu yangu hapo, ndio hiyo timu yangu hapo bana. Na ndio ingine hapa.
Wewe ulisema Inter Miami ndio itashinda. Wewe utaamka usingizi.
Hakuna team, kwa hizi timu mbili hakuna yenye inaenda mahali.
Hii timu ilikuwa inakujiwa bao nne.
Si tuko hapa. Si tuko hapa.
Timu inakujua bao ile ni kama haijui ball.
Lakini Club World Cup kuna mahali itafika bana tuiwatch wewe.
Kwani watch sahi?
Venye inaenda enda. Tutawatch.
Zi, kuna mahali itafika tunaamka saa 9 asubuhi.
We
Mimi siwezi personally.
Mimi naweza.
Hata mimi. Mimi siwezi amka saa 9 kuwatch game.
Mimi naweza. Kuna
But anyway, vetu nakuuliza, tumeona teams zina field like their best 11s so far. Impression yako imekuwa gani? Juu wengine wetu tulikuwa tunafikiria maybe teams zikienda huko zitachezesha matimu mbili.
Wataanza kuchezesha. Zi, everyone anataka hii kikombe bro. Na organization iko hapa imeweka do ina make sense.
$1 billion.
Do ina make sense bro. So lazima tuweke kikosi.
Lakini hiyo trophy wako na wamefanya ufala, hiyo ndio ni kidogo.
Eh? Nini ni kidogo?
1B.
Bro, unajua UEFA mtu anapata 2.7 billion.
Ukweli?
Ai.
Ndio.
But haya, either way.
Billion ama million.
Billion, UEFA unapata 2.47 billion. Shinda UEFA.
Ukifanya nini?
Lakini either way, unataka kuniambia dollars si euros, haiwezi kuwa euro.
Billion dollars ama euros. Ule ndo nauliza. Unapata 2.7 billion euros ama dollar.
1B.
Haiwezi kuwa mimi na Club World Cup anapewa $1 billion.
Mshindi wa
1B. UEFA ni 2.47.
Billion dollars.
billion.
Check tuendelee.
Ai, uongo.
Jamaa ananibambaga. Haya.
But kila team
150.
Kila timu inataka kuchukua juu.
inataka kuchukua, si joke.
Nimeona hata kale ka Auckland City hata after kuchujwa kametoka na mita 3 na budget yao before hapo ilikuwa 500K.
Unaona kamewekewa. Hawa wako sawa huko sasa, ule goalkeeper wao dere amenunua supplies.
Arudi job.
Haya, hata ule mjango mwingine wa nini anaitwa aje mwenye ni veterinary, ulisema ni veterinary?
Ameingia mjengo. Like hizi clubs hazitaki hii competition ikae ni Ni joke. Zi, zi, zi.
Ni serious.
Na mshindi wa UEFA anashindaga 21.5 million euros, si billion, uache ujinga.
Bro, uta confirm.
Ndo ile.
Inasema aje, Mr.
Uache ujinga.
Producer?
Ile ni
21.5 million. Lakini sasa unajua dola ni inapigwa times something.
Bro.
Hebu utatuangalia na dola hapa.
Hakuna bi
angalia, kwani ako Egypt?
Angalia na dola.
haijafika bilioni.
Kwani uko Meru?
Aya, ehe. Malizia wewe.
So at the end of the day, fill in your best squad. Take competition serious, si joke. Uko hapo kwanza to begin with, Julian point ya kukua hapo. Kuna timu huko na wangekuwa hapo, bro, wangekuwa naeka kila mtu. So utumia tu hiyo time ama position umepewa, uitumie tu vile inafaa. Ama aje mtu wa Liverpool wenye hawachezi Club World Cup.
Na mtu manager next season ni FA peke yake na Carabao.
Mimi kwani najali na tutachukua.
Oh.
Nachukua zote.
Nyinyi ndo maana mnanunua maplayer 150.
Mtachukua mikono juu. Which si mbaya. Si mbaya kuchukua mikono juu.
Ati wanataka kuchukua hadi Isa kwa Njwani.
Ndo maana mnanunua maplayer 150.
Bro, tuna rebuild club.
Na 150.
Team, eh.
Aya, officially group G tukianzia huko tuko na Juventus na Man City ambazo zimequalify.
Ngoja ndo ule anakuonyesha.
Tuko na 28,911,000. So ni 28 million dollar.
Alafu ushinde ukituambia hapa billion.
Bro.
Ni kusoma ujui ama
Aya, ni sawa basi.
Hebu tuangalilie Club World Cup
cha ujinga.
Acha tu wa compare Club World Cup winners prize na UEFA.
winners prize.
Simple.
Hii ni mingi kuliko UEFA.
UEFA iko chini.
Hii ni mingi kuliko UEFA. Hiyo inaweza kuwa sure. Hii inaweza kuwa sure.
Hii hata I think 150.
But Juve na Man City zimequalify, Wydad Casablanca na Al Ain ambao ndo washindi wa Champions League huko Asia.
Mshindi wa Club World Cup anapewa 150.
Wenyewe timu za Asia ziko mbaya. Zimechujwa officially. Kwa hivyo Mwafrika mmoja ameingia ingia. Tuko na watu kama officially.
Wydad Casablanca ameenda wa Morocco.
Juu sasa Juventus wako 6 points na Man City wako 6 points. So game ya mwisho kubwa hapo ni
Hiyo timu yangu imeenda na venye nilikuwa na support Wydad.
ya Juve. Watu wengine kama
Maybe support winners.
Hao ilikuwa washinde tu wakipiga nduru kwa hiyo stadium.
other than Boca Juniors, timu zote za South America zinaongoza pool zao.
Tebo zao.
Isipokuwa Box.
Palmeiras inaongoza group A, Botafogo inaongoza group B, Flamengo inaongoza group D, River Plate inaongoza group E, Fluminense inaongoza group F.
Flamengo. Ndio
Na hizi ndio timu ziko na fan base hatari
sana, imagine ingepeleka Club World Cup ingepelekwa huko.
South America.
So Boca hivyo tu mzaha mzaha.
Boca bado wako juu, wako on 3 points. In fact wako na point 1, Benfica iko na point 4. Wakiingia game ya mwisho na wanacheza na Auckland.
Na washinda ni hivyo.
Wakishinda na Benfica igongwa na Bayern. Na waiweke mabao, then Benfica
Ya game ya Benfica na Bayern ni mzito wewe. Auckland si ni wanakaeka 12.
inaenda home, Boca inabaki.
Boca ina, lakini Boca ina wallahi.
Boca Boca watago. Benfica ikidraw.
Benfica ikidraw ni hivyo. Wanahitaji Bayern ipige hii team. Si Bayern wako ndani, wako na point 6.
Na Bayern already washaingia. Watawauzia. Sasa hapo ndo watafield hao watoi wao. Wallahi.
Na the brother ya Jude amewaka huko, Jude bana.
Jobe Bellingham.
Debut na anapiga bao moja safi.
Haya, tukiongelea mambo ya debut, watu wanapiga matransfer venye inafaa. Kuna rumors za Monaco inataka kuturudishia Labile Pogba.
Paul Pogbaimovic.
Labile Pogba.
2 years contract.
Pogba.
Anaitwa Pogbaimovic.
Unaona je hiyo move kutoka kwa AS Monaco?
Si mbaya juu at least Pogba arudishe form. Tumuone tena.
Arudishe form, afanye nini?
Angalau man.
Akisharudisha form.
Angalau tumuone. Na wanachukua Fati pia.
Toe nguo.
Yeah, avae jezi.
Ansu Fati ni alone.
I make difference wako naye tu.
Judeko alisema Fati is only 23 years.
So
There's no way I'm selling Fati.
in the end itabidi tu amuuze.
Bro, huyo Fati ilikataanga.
Haikukataa.
Alisahau, alikasahau.
Ilikataanga. Ball ilikataa.
Haikukataa. Sikukataa. Ni injuries then malon mingi then pia after injury apate gaming time, unaona?
Pia ni pressure ya club bana.
Yeah.
Arsenal walileta Zubimendi na inasemekana Sesko hamna milk ya kumlipa.
Nani walileta?
Milki iko bana.
Walileta Zubimendi.
Alafu the funny fact na hii team ni Zubimendi na achilia Fati.
Mi nimeulizwa.
Si ndio?
So wache ni.
Hebu jibu wewe mtu wa Arsenal.
Tumeacha.
Bro, kwa unataka kulia?
Ah, si niwe nashinda unajibu hiyo ikuhusu.
Haya, mimi nimesema tu kitu funny na Arsenal.
Kitu fani, ni fani hapo sasa fani tujacheka hapo ni nini fani?
Zubimendi kajamani kamgonjwa.
Hiyo ni fani. Sasa fani iko wapi kwa hiyo story yako?
Nani kanaitwa Zubimendi?
Imagine Kamende.
Katakuja, unaona ako Kavats Kenyu?
Bro. Bro.
Kata bondwa.
The only best player mko na yeye ni Partey in your midfield. So walisema oh, Partey hakuwa tukapigwa first leg.
Na si ameenda, si ati ameenda. Ameenda.
Party after party we
Na si
Kwa hivyo they
kumosh up the
ameenda.
believe in that guy.
Sasa tumeleta kijana barubaru.
So huko Arsenal ni party after party ni kumosh up the place.
Kijana ni Zubi. Zubi, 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 Zubi.
Partey ako how old?
Zubi, Zubi.
Partey ako 30.
Ako 32, 33 huko na ameingia. Akienda, ameenda Barca.
Wallahi by the way, ngoja mko serious mmeachilia Partey?
Si ameenda.
Ati ameenda wapi?
Patia ameenda.
Si anaenda Barca, si Barca ndo wanamtaka.
Barcelona ndo wananunuaga watu wako 33.
Haijalishi kwenye ataenda, bora ameenda.
Experience bana.
Zubimendi.
Party after party ni kumosh up the place.
Ai, Zubimendi man.
Unaona kama amepata
Good signing, a good signing. Pia kuna venye tunaona tunaleta Nørgaard huyu wa huko nini?
Brentford.
Brentford. Akuje tu.
Akuje afanye nini?
Akuje tu akaukie.
Akuje hangaike.
Akaukie.
Si ni kale kajamaa kwa sura mzee hivi.
Akauke, si ni mzee ako 31.
Yes, ni muda huo ni experience.
Akuje hangaikie huko.
Tunataka akuje tu akae tu kiti in case Zubi akikaukiwa.
If mimi ningekuwa Arsenal ningesign Palhinha. Toka Palhinha Matwana.
Palhinha tunamchukua loan sisi.
Palhinha tunamchukua Manchester, si hatujali.
Paulinho, ule mwenye alienda Bayern?
Na hiyo kichwa yake kubwa.
Si alikuwa na kiburi, alikimbiza nini huko?
In the meantime, hii team nayo pia inataka kuwekelea Isak. Na wanaambiwa wanchwani.
Wanchwani ingine.
So
Wanchwani.
Wanchwani.
Sisi tulikosa kumsaidia Wanchwani, nyinyi mtoe so.
tumeambiwa 100.
Wanchwani. Sasa mnataka kuspend 250 million kwa maplayer wawili.
Of which tuna feel
Si worth it.
kwake juu ya injury issues zake. So tuna feel
Si mko na madaktari wazuri.
tuende kale kajamaa ka huko Germany.
Kanaitwa aje?
Ekitike, so maybe ni wewe utaendea.
Kio.
Ai.
Mnakakatika. Juu huko pia ni kai.
Bro, mimi sikudanganyi. Mimi afadhali ni risk Isa Kio badala ya huyo.
Hata Osimhen tulimwambia kama atakuja kubeba pesa kidogo.
Kila mtu ameambia Osimhen hivyo. Si nyinyi tu.
Kila mtu ameambia Osimhen.
So msijione ati nyinyi ndio
Na Al Hilal inaongezea kichela asubuhi.
Osimhen hataki kwenda nini?
Hata ikwenda kwa Waarabu.
Hataki kutoka Europe.
Meantime Manchester ni nini?
Lakini kichela.
Ni rumors tu.
huko si inakuanga mentioning FC, targeting FC, scouting, discussion FC.
Alafu Liverpool send the player.
Sasa zile hizi majango already zishaekelea wawili na kale ka Brighton, ka Bournemouth watatu.
Na
Man City wameekelea watatu.
Then si tumeoffload nani?
kawangapi?
Kwanza.
Mmeuza kwanza.
Ndio muende by the way,
Tunaendea Gui.
Kwanza ameenda Napoli. Ni Napoli.
bro sikudanganyi.
Leverkusen.
Liverpool.
If hizo deals zenu zote zitaingiana, bro, chukueni kila kitu sasa isipokuwa UEFA.
Chukua tu UEFA mwezi.
But Kenya imenibamba, kujeni mcompete ligi. Wacha Pep achanganyikiwe kabisa. Wacha nini huyo mzee iishe.
Agore kipara.
And then sasa kuna sisi. Tumesign tu mmoja, wawili.
Wa
Si nyinyi mko na haja na huyo Zubimendi.
mnahitaji striker,
Nataka striker bana.
mna buy gola. Mna buy
Wanabai mid
Man, tunachukua hapo kamkebe
Kepa.
Asparaga.
kengine.
Sasa je, hiyo story ukimumunyaga nini? Hebu ambia tuko hivi. Tu akitumia
Lakini tusijali, my Arsenal fans.
oi bai.
Tuko too patient.
Eh?
Tuko too patient. Si mnajua tu mnasikia watu hivi rrrr, tunarudisha Sterling.
Juu
ama chama kama Bendtner.
Haiwezi. Haiwezi. Sesko anakuja ama Victor. One of those.
Tulikuulizanga Victor nani?
We unajua ni Victor mgani nasema?
Victor mgani? Unajua hadi Victor Wanyama ni Victor.
Mimi najua Victor Ayunga na ni kuna siku bado tumekuwa naye nikamuuliza ama ni yeye.
Hata Lindelof.
Hata Lindelof ni Victor na ni free agent.
Victor mgani?
Victor is coming.
Haya.
Benjamin is coming. Tukue too patient.
Kama isaina watu wawili.
Tunaweza, mbona
Wanaweza bro.
Wanaweza, si hawana akili.
tusisai?
Kwani unadhani hawa wanakaa kaa nyinyi hawana do?
Bro, tunaweza ekelea.
Nyinyi mmechukua ka 22 years old na wanchwani.
Na wanchwani wangapi?
Sio. Bro, nyinyi hamjaelewa hiyo deal.
Hatujali na hatutaki kuelewa.
Hiyo deal haiyuko ifike hiyo yote mnadhania.
Si ni 120?
Bro.
Inafika 120.
Inafika 120.
Ni past mia, si ni past mia.
Si ni past mia?
Hizo ni add-ons. Although
Bro,
Na si ni mia.
Kwani?
ni past mia.
okay, tumeuza kwanza 35.
So nataka kutoa, mbona unafanya accountancy bro?
Bro, tumeuza kwanza 35.
Sisi hatuongelelei
Mnaekea Leverkusen pesa ngapi?
120, 120.
Exactly.
Hiyo ndo point.
Kwanza, okay.
Kumaanisha Wirtz hapigangi miss pass na hachengagwi.
Hata sisi tuko kwa biz juu, tuko kwa biz.
Ati vita.
Tuko kwa biz saa hii.
Ako kavich akapigi mispass na akachengangwi na akaluzingi.
Na akapiga hii ball.
Ako kavich kenyu tutakuwa nako hapa.
Haina shida.
Kai ati kafanyangi nini?
Si player anabaiwa one bao.
Huyu jamaa
Huyo mwenye anachapishanga chuma akiwa hapa.
Check, huyu msee hazielewa, huyu msee sio na Tirada.
Hebu
Ati auzangi.
Endelea.
ambia watu kwa hii
Alexander Isak.
120 million.
So mlitoa Alexander Arnold, mnaleta Alexander Isak.
Kidogo kidogo.
Tunamleta.
So the Alexander the Great.
Unajua hawa ni wagani? Ni ile design yenye unaachanaga na ex wako, alafu unatafuta dem ako na jina kaa yake. Ndio akukumbushage. Move on!
Alex.
Alexander.
Mimi nikiwaacha nitawaambia hi brothers, hi sisters, hi bro bro, hi sisters.
Unajua sasa mkuu ako huko Meru. So angeenda US ingekuwa America. Football.
Ungelamba hiyo city yako, acha.
Yenyewe tungekuacha tu kule sweet bro.
Kai.
Football is my drug.
Hata inge kukeep busy, ungefikiria hivyo.
Kiburi yote. Su.
Kai.
Soon and very soon. Haya.
We are going to see the king.
Tupate kwenye social media handles zetu. Game na Ngoma across all social.
Hiyo kitu, hiyo joke ni deadly.
Hiyo joke imeua nje.
Haya, wewe ukienda nao mbinguni hata unaweza rudishwa tu wewe.
Yeah, across all socials Game na Ngoma. Like, comment, subscribe.
Cheki mabaruia hapo hadi.
Love football, live football. So buy mtu 150 million. Yes.
150.